Kwa Wayahudi ilikuwa alama ya imani yao, uzuri wa hekalu. Na hapa mioyoni mwa watu imani yao ilivyo ndiyo mambo yanavyojitokeza nje. Ukitaka kujua watu walivyo, kaangalie migahawa yao. Ukiona mgahawa unafutiwa na kanga, ujue na watu ndivyo walivyo. Watu walivyo mara nyingi. Hii inavyoonyesha hapa ni namna mlivyo ndani. Mnachukia kuona vijumba vidogo vya ajabu ajabu, wakati nyumba zenu ni nzuri, maisha yenu mazuri, nyumba ya Mungu ya kuchekesha. Hii ni alama. Ukiangalia hata Malkia wa Sheba aliolewa kwa kwenda kuliona hekalu la Suleiman kutoka Kushi, Ethiopia. Alipoliona hekalu la Suleiman katika mlima Moria kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 3, Biblia inasema moyo wa Malkia wa Sheba ukamzimia Suleiman. Hivyo nje au ndani, namna ambavyo wanamkubali Mungu wao, nafasi ya Mungu. Ndio maana wakati mwingine wanasema watumishi wafuge kuku wafanye nini. Kule Korinto Paulo hakuweza kuwahamasisha Wakorinto watoe sadaka kwa sababu kila mtu alikuwa na Mungu wake. Ingekuwa sio rahisi. Ilikuwepo Korinto mwaka 2000 mpaka mwaka 3000 kabla Kristo. Mwaka wa 64 jemedari wa Kirumi Mumias baada ya Kristo akaiangamiza Korinto. Mwaka wa 164 Kaisari Julius akaijenga tena Korinto, akaruhusu watu warudi Korinto, wakaogopa kwa mazingira yale. Ndipo Paulo anaingia Korinto. Kule watumishi sio kazi yao kwa wajasiriamali, wajasiriamali waamue wenyewe, lakini kanisa liwatunze watumishi. Amen, haleluya, waamue wenyewe. Mimi nitafanya kazi ngapi? Nifuge kuku wa kisasa wa mazingaumbwe wakisinzia kama wanafanya maombi huku, niwafanye huku tena nihudumie watu. Nitaombea kuku zangu, nitaombea ninyi. Niliwahi kufuga wakati nasoma Teofilo Kisanji University, nilichukua bumu nikanunua kuku wale. Hey! Wale kuku walikufa wote, walikufa sio mchezo. Miezi mitatu anakaribia kutaga, wanakufa mmoja mmoja, nambeba namnywesha kwa kijiko, nikimweka chini anasinzia kama anazamia maombi ndo anadedi. Nikiweka huyu anakufa huyu. Nikasema hapa atanitia pressure, unajua nini? Nikawaombea kufeni kwa amani ya Bwana. Wakafa wote, maisha yakaendelea. Nikafikiri hasa hapa ujasiriamali na kanisa vitanishinda. Nitaombea kuku nipate ada au niwaombee waumini wasonge mbele wabarikiwe ili Mungu afanikiwe. Amen.